Suleiman. Najua watu wengi wanakuwa na hofu, oh, si mechi si bala mechi ipo. Ehe, mechi ipo.
Mechi ipo.
Ehe, yani maana yake why mechi ipo, wenyeji pamoja na bodi ya ligi wamethibitisha mechi ipo.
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 Sio mzuri. Sasa hilo swala hatukuja au kutokuja, hiyo watajijua benyewe.
Kipengele kingine hicho.
Hiyo watajijua benyewe, ila mechi ipo kwenye makaratasi na mechi ipo na itakuwepo saa 11 jioni, sio alfajiri, jioni.
Wenyewe.
Ehe, jana Yanga wamefanya mazoezi ya mwisho na Simba pia za ndani wanajibia huko boko. Yaani sio kama ukisikia hatuji kama ndo wamekaa sebleni, wanajibia huko Bunju boko kule.
Mm.
Wanajifua.
Bunju.
Kinyemela nasikia wanajibia huko.
Bunju huko.
Tena mazoezi makali.
We.
Ya, hii ni mind game tu hii. Kwamba muone kama hawa watakuja afu surprise.
Wamekuja. Linapigwa mbunge pale la maana.
Yeah, isha kutokea mwaka fulani hivi kwa hivyo Yanga hivi hivi Yanga alisema hachezi mchezo. Kumbuka ulikuwa mwaka gani ule? Ulikuwa uwanja wa Uhuru pale mechi ile. Enzi ile Yanga kina Abu Mtiro.
Abu Mtilo beki ya kushoto.
Kushoto hiyo. Walisema Yanga kama hivi hatuji, kama hivi ilikuwa kama hivi, hatuji, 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 hatuji.
Mwisho.
Simba kaingia uwanjani wenyewe. Kwa hiyo Simba wanaingia uwanjani na basi lao kimya. Mashabiki wamekaa, Yanga atakuja kweli? Ghafla Yanga ameruka ukuta. Wameruka ukuta, hao wameingia uwanjani jioni dakika 90. Na kwa Yanga kuingia uwanjani jua Simba akapigwa kamba. Kupigwa kamba. Kaja kuchomoa jioni. Emmanuel Gabriel Batistuta ndo anachomoa jioni, kamba jioni anachomoa hiyo kamba jioni. Hiyo Yanga ilikuwa songea, wanasema mdomo umeponza kichwa hiyo.
Mm?
Haya, hiyo ilikuwa Simba ile ambayo atafungwa tano yeye. Ushafahamu mzuri? Kwa maana yake mechi ipo.
Mechi ipo.
Hii ni mind tu. Yaani mind games ile. Hiyo nichanganya kidogo Kizungu, Kiswahili nini.
My game.
Sasa tukija kwenye utaalamu. Mchezo mfano mchezo ukichezwa. Mchezo ukichezwa.
Ukichezwa. Na jana ulisema ndio kulifanyia kazi hilo.
Sasa katika harakati zangu za kutazama kuangalia numbers, hii game ina asilimia 50 draw. Yes, 50 draw. Nikiangalia sasa katika jezi ya njano na kijani, ana asilimia 20 ushindi.
Nani?
Njano na kijani ana 20 ya ushindi.
Ana asilimia 20 ushindi.
Nyeupe na nyekundu ana asilimia 30 ya ushindi.
Mm.
Bana.
Safi.
Sasa ukija katika jezi,
Mm.
yani huyu wa njano na kijani akivaa kijani, akivaa kijani na ikapinduka, yani ikapinduka mpaka magharibi, anakuwa na asilimia kubwa, yani inaongezeka asilimia, inatoka
Anashinda.
Magharibi ni muda gani?
Jua likizama.
jioni hiyo, maana sisi kuna mpaka jioni mpaka magharibi ana yani akivaa jezi za kijani sasa ana asilimia, yani ikipinduka game mpaka ikifika ile jioni ile magharibi sasa saa 12 kamili ile 12 pap,
Ai jamani.
Kwa sababu mechi lazima ifike huko saa 11.
ndio maana yake sasa hiyo. Akivaa jezi za kijani, lakini akivaa jezi gani na kijani mpaka ikifika muda huo inasogea ile, sio mzuri, inasogea itafika mpaka 30. Endapo sasa huyu wa nyekundu huyu atavaa nyekundu, ila akivaa white yani pia itaongezeka. Kwa hiyo itaongezeka kwa ushindi, afu itapungua kwenye draw kule. Sio ushafahamu vizuri?
Fanya hivi.
Mm.
Huyu kavaa kijani, huyu kavaa nyeupe.
Weka mic vizuri Job.
Ehe.
Huyu kavaa kijani, huyu kavaa nyeupe. Atueleze hizo hesabu zako za magharibi.
Sasa huyu akivaa kijani huyu inafika mpaka kwa magharibi hiyo.
Ayubu tuelewane. 30 umesema. Ehe.
Inafika mpaka 35.
Ehe.
Huyu akivaa
Nyeupe.
kijani huyu inafika mpaka 30, 20 mpaka 30 inafika kwa magharibi hiyo. Huyu akivaa nyeupe inatoka 30 mpaka 35.
Magharibi.
Kwa inakuwa ngapi hapo kitaalamu? Inakuwa 65.
Inakuwa
Kwa draw inabaki ngapi hapa? Inabaki 25.
25. Haya, huyu kavaa njano, huyu kavaa nyekundu.
Huyu akivaa njano, akivaa nyekundu. Huyu njano haimfevi kwa mechi hii. Haitofeva kwa mechi hii. Red itakuwa na nguvu. Labda njano kwa white ita favor kidogo, lakini kitaalamu nimekupa hiyo.
Oh, kwa leo tunaanzia kwenye jezi.
Leo jezi tu sasa. Sasa kama wadumbukia. Sasa sijui sema kuna muda pre-match meeting nzuri. Watajua wanapeleka jezi gani wenyewe.
Walifanya jana.
Nashukuru.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Hiyo ndio, lakini ina asilimia kubwa sare.
Ali Shabani Kamwe, mimi niko live kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Ali Shabani Kamwe ametoka, yeye amezungumzia tu, anasema miwani yangu nzuri, lakini amekusikia kuhusiana na hizo asilimia za utabiri wako na ushindi.
Amesikia vizuri.
Basi sawa.
Kwamba leo wale wa nyekundu na nyeupe wana asilimia 30 ya ushindi, kijani na njano 20, draw 50.
Momo, tunakushukuru sana, tutakutana kesho inshallah kwa ajili ya huo utabiri wako.
Nashukuru. Nashukuru.
Jioni eh?
Jioni.
Jioni Momo, jioni. Moja kwa moja tunaelekea katika International Volley.